Thank you, Senator David Wakoli.
Asante Mheshimiwa Spika. Huu. Mheshimiwa Spika, Wakenya wanatazama kwa makini sana yale tunajadili. Wakenya wanajua fika kwamba walipigia viongozi timamu, watu wazima kura, na hawakuchagua watu kwa sababu ya urembo, sura, ulimi, mate. Walichagua watu ambao wana akili timamu. Mheshimiwa Spika, haiwezi kwamba mtu anapita barabarani, anatabasamu, anatembea katika baraza za mji na katika majengo ya bunge, na binti mmoja ambaye anadhani kwamba ni mrembo kwa wote, anapomwona Banati anapita, anapiga nduru akisema ananimezea mate. Mheshimiwa, ni tabia mbovu. Umenke ama jinsia ya mtu haimpi ruhusu kudunisha mwingine. Yale tumeona kwenye mitandao, Mheshimiwa Spika, ni kinaya sana. Mbunge, seneta anaandika matamshi ama maneno yasiyoweza someka na waseneta wenye hadhi na tajriba ambayo tumo hapa sasa. Nilikuwa katika vikao hivyo, Mheshimiwa Spika. Binti huyu amejipodoa sawa, amekuja na mawakili na majalada wamebeba mazito sawa, lakini ndani ya majalada haya hamna chochote. Kutisha maseneta kwamba ameleta mawakili. Wengine wetu ni walimu, si mawakili, lakini tunatumia hekima zaliwa ile tulazaliwa nayo, na tulijadili tukaona huyu msichana anahitaji matibabu, madaktari wako hapa. Huo ni mtazamo wangu, Mheshimiwa Boni Khalwale. Aidha apewe dawa apone, ama kuna wale madaktari wa akili ambao watakaa naye wamsikize, kama ni nyimbo wamwimbie, kama ni maombi mabishop wako hapa wamuombee, ili jumba la Senate likose kuwa kicheko kwa Wakenya. Nimeona wa maseneta wanawake hapa ambao wanasahau kwamba watahitaji wanaume siku zijazo. Lazima wavumilie. Vijana kama mimi ambao tutataka kuongeza wake lazima tuvumilie. Lakini si kwamba nikikutazama na kutaka, hapana, huenda na kuhurumia. Mheshimiwa, kule kwetu husema ukimwona binti unapopita mara unapiga milunzi na kila mara anageuka kutazama, anafikiria huenda mwanya katika midomo yake inakupendeza, kumbe ni tabia yake mbaya inakufanya unataka kukimbia kama umemwona nyoka. Ndio hayo ninaona katika jumba la Senate. Na ukimwona nyoka toroka. Yale ambayo tumependekeza kama komiti na mamlaka na heshima ya bunge ni kali sawa, lakini unapoyavulia lazima uyaoge. Namuonea huruma, tunaweza punguza nusu, lakini mwezi mmoja matibabu, alafu miezi miwili nje ya bunge. Hiyo ni miezi ngapi? 3. Na nyinyi mnajua mambo ni matatu. Mheshimiwa Spika, sitaki kupita hapo, lakini naomba maseneta tutembee pamoja, tufanye kazi pamoja, tuwe na heshima. Kiongozi kama Nyegenye amechukua miaka mingi, amesoma, ana tajriba, ana familia, ana hadhi, anatambulika kote ulimwenguni. Haiwezekani mtoto bado ananyonya anakuja kumpaka tope. Haiwezekani. Sasa sisi tutasimama na mapendekezo na nadhani kwamba heshima itadumu katika jumba la Senate. Kwa hayo mengi, wanaume wenzangu, tukaze kamba, tujitetee tunapotetea wanawake, lakini wasitumie ume wetu kama Donda ambalo watafanyia mzaha. Na nikimalizia, nyinyi mnakumbuka kuna matamshi wamekuwa wakisema kama una kile kitu atikitumie kikupe kile unachotaka. Sijui ni kitu gani, nyinyi shangaeni tu, hata mimi nashangaa ni kitu gani. Lakini hicho kitu ni katiba. Tutumie, tujilinde, tujitetee, wanaume kwa wanawake. Jumba la Senate lisonge mbele. Asante sana.